Yes bwana, tuko na Angel Nyigu. Mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Tunaona kuna Juluka challenge.
Eh, tuko hapa, tuko hapa.
Okay, sawa. How do you feel nowadays umekuwa dancer ambao unapeperusha vizuri bendera yetu, by the way?
I'm happy kwa sababu now dancers tunapata opportunity sehemu mbalimbali. So nafurahia na kama hivi tunapata opportunity ya kuokota pesa milioni milioni. I'm happy.
Watu wanasema kibongobongo nowadays hauna competition, hakuna mtu ambaye anaweza kushindana na wewe. Umelipitisha hilo swala?
I mean, sijawahi kutaka kuwa na competition. I mean, amna competition itakuwepo, sio kwamba hamna competition, ipo kwa sababu mimi kila siku naendelea kujifunza kupitia watu wengine, vipaji vipya vinakuja, itakuwepo, lakini kwangu mimi competition it's not, sio kitu ambacho kinaweza kawa kina is a problem. Na, yeah.
Sawa, pengine kuna watu wanaweza kuwa na judge nowadays hawakuoni kwenye video nyingi maybe za Diamond. Kwa sababu gani? Umeswitch kibiashara au hujawa tena official?
Sija switch kibiashara, wanasema ukihitajika utaitwa, si ndio?
Yeah.
So maybe bado sijahitajika. Nikihitajika nitaitwa, utaniona, hamna shida yoyote ile.
Kuna interview moja ulifanya Amini Klaus, watu kidogo kwa wamejaji kwenye negative way, ukasema ikitokea hata kama Alikiba Harmonize anakuhitaji, wameweka kibunda, you are ready to work kufanya nao kazi.
Kwa nini naweka in a negative way na mimi natafuta pesa, ndugu yangu? Kuna mtu anakataa pesa?
Hapana.
Yeah, so wasiweke kwenye negative way. Mimi natafuta pesa. Nikiona pesa hii, sehemu pesa ambapo inaniita niende, nitaenda.
So wewe kikubwa ni tufanye biashara, uangalie utimu wewe.
Yeah. Nikiangalia utimu nitakula wapi, ndugu yangu?
Na hii watu kugawanya nyinyi madensa kwamba huyu ni mtu wa mtu fulani, uwaga inawanyimaga sometimes michongo ya kutosha.
It depends na wewe na makubaliano yako. Kama una makubaliano mazuri na msanii wako, ina maana unaokota hela nzuri.
Okay.
So kama wewe umekubaliana naye kiholela holela and then itakunyima opportunities. Yeah.
Sawa, pengine wewe kuwa hivi international sana imekufanya baadhi ya video nyingi za Tanzania kuzikosa kwa sababu wanaamini kwamba you are expensive tayari.
I think so kwa sababu watu wengi nimekuwa wanahofia kuni approach, lakini mimi ni mtu ambaye muelewa sana. Naelewa and then chochote kile nitakachokuambia ni reasonable. So as long as unanihitaji mimi kwenye kazi yako, you need to afford it.
Okay, sawa. Wewe ni kwamba ni mwelewa. Kuna wasanii underground, pengine unaamini nguvu yako wewe ukikaa kwenye video unaweza ukapendezesha na ukaifanya ikawa kubwa. Hiyo milango kwa underground, huwa unaangalia fursa zao kwamba gharama nini.
Yeah, huwa naiangalia, yeah. Kama mtu ameleta nyimbo nzuri, kwa nini nisimsupport? So mimi huwa na support dancers, na support mtu yote mwenye talent nzuri. So kama mtu ana kipaji kweli na naamini, oh, this is the song na nahitaji support, anitafute tu, tunaweza tukaongea biashara and then mambo mengine yakaenda.
Sawa. Kuna wakati ilikuwa nasikia unashindanishwa na baadhi ya dancers au Angel na beef na mtu fulani. Mara nyingi huwa upendi kuzizungumzia hizo issues. Reason why watu wanaweza kuwa na judge, reason why.
The reason kwa sababu hamna issues, hamna mimi kitu cha kuongelea. So if you ukiniuliza mimi una issue na mtu fulani, sina cha kuongea.
Kwa sababu umezidi levels, unaona hakuna haja kumzungumzia mtu yote.
No, sijasema hivyo, hamna cha kuongelea. Sijai kuwa na beef na mtu yoyote kwenye industry. Mimi nafanya kazi yangu siku zote. Mambo ya kupishana kauli ni madogo madogo tu ambayo yanatokea kwenye maisha ya kawaida, lakini sio necessary ukiongelea kwenye mitandao kwa sababu hayana faida in short.
Okay.
Yeah.
Sawa. By the way, kwenye video ya Falling ulifanya vizuri, Falling Angel ya Alikiba.
Asante.
Watu walikuwa wanapenda namna unavyomuelekeza Alikiba. Wengine wakasema angekuwa Diamond angekuwa kashaelewa chapwa.
Kuelewa nini?
Zile steps.
Yeah, vyovyote, lakini mimi sikupata shida pia na Alikiba, so yeah.
So sasa hivi upo cool na wasanii wote.
Yeah, mimi niko okay, mtu yeyote anayetaka kunipa kazi anipe kazi, nitakula wapi?
Challenge ya kufanya kazi na Alikiba iko wapi?
Cha?
Sababu una challenge, yani changamoto gani ambazo ulizipitia?
Changamoto yoyote, hamna, to be honest, hamna changamoto yoyote. Hamna, sijapitia changamoto yoyote kabisa so far, no. Yeah, muelewa, ukimpatia idea anaelewa, anafundishika, so yeah.
So mtu wa zile kwamba maybe ulikuwa cool nini sitaki kunyelekea. Yani kuna ile kuna mtu kwamba kwa sababu unafanya kazi na watu fulani, pengine kibiashara hawako sawa, ana zile kwamba no bwana nini nishakulipa fanya tu chako.
No, to be honest nimekuwa sana comfortable sana pia kufanya naye kazi. Hamna, hajaniletea hizo kwamba eti bwana sikuamini na nini na nini, no. No, haijakuwa hivyo.
So watu wategemee nini? Kuna wakati kwa YouTube ulikuwa una moto kweli, nilikuwa naziona numbers nyingi zimelala.
Narudi kidogo, majukumu yamekuwa mengi, but so far nitarudi, nitakuwa strong zaidi. Yeah.
Sawa. Kuna ule mtoto ni kumekuwa kuna maswali mengi. By the way, dada hataki kuonekana.
Process, yeah. Kwa sababu naye ana uangalizi wake mwingine ambaye ni family.
Ah, okay. Management. Ah, hawataki.
So, mdogo mdogo, yani sio kama hawataki lazima, lakini kuwe kuna maelewano. Asije kama tunafanya interview tena unamuona mtoto unasema he, Kumbe ulimpeleka sehemu fulani, labda nimekula hela without telling him, so yeah.
Sema nakapeleka mjini, hongera.
Asante, mtoto ana talent, ni superstar.
Watu wakawa wanasema pengine mwanao nini, kuna mtu mmoja hapo waga unawajibugi.
Sasa nitafanyaje? Niko naye.
Okay. Sasa tukazie hapa YouTube, unarudi lini na zile classes zako? Yaani kuna kipindi ulikuwa una kasi. Ilikuwa ile bamba to bamba, back to back. Sasa hivi imekuwa ni slow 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 slow.
Naendelea tu, mambo hapa ni kusafiri safiri na nini, kumekuwa kume slow down na nimepitia changamoto pia kwenye mambo ya equipment na vitu fulani, so lakini mdogo mdogo nimeanza ku recover, nitarudi.
Na zile safari zinakuongezea a lot of money, right? Unapokuwa unatoka.
Yes,
Au zinakupenetrate kijina.
siwezi kwenda sehemu ambayo sipati pesa. Of course napata pesa. Na pia jina linaongezeka zaidi. Like, pengine jina inaweza ikawa ni zaidi kuliko pesa, vyote vina balance, yeah.
Swali la mwisho kwako, ulienda Spain kama sikosei, right? Hakuna ubaguzi wote ulikuwa unapitia?
Spain no. Nchi za Europe zina ubaguzi, baadhi ya nchi. Unapita tu nakutana mtu anakuangalia tu, mtu mweusi. Si sasa tuna sisi huku tukiona wazungu na mzungu yule au mchina, mchina yule. So vitu kama hivyo vipo. Sometimes Ufaransa sometimes unaweza kaongea nao Kiingereza wasikuongeleshe Kiingereza, wanakujibu kilugha zao kwa sababu, lakini si walaumu, pengine hawajui Kiingereza. So ni vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida. Sijapitia ule ubaguzi kusema sasa hii ni ubaguzi to the point siwezi kabisa kuvumilia. No, no, no.
Sawa. Angel, mimi nakushukuru for your time, my sister. Always nowadays unakuwa unakimbia sana interviews. Sijui shida ni nini?
Naepusha tu maneno mengi. Unajua?
Unaepusha mambo mengi.
Yeah, naepusha tu mambo mengi. Yeah. Natamani kila nikiwa naenda kuongelea kwenye interview niwe na kitu muhimu. Unajua tena sio naenda kwenye interview mtu naongelea udaku, si uligombana na nani na nani na nani, na sio vitu vizuri.
Upende kutoa spotlight ovyo ovyo.
No, so spotlight kwa sababu hivyo mambo ya ugomvi ugomvi sio mazuri. Unaanza kuongelea mtandaoni mambo ya ugomvi ugomvi, hayatusaidii chochote. Ni chochote anatutengenezea chuki ambayo haipo. So mimi naepusha sana hiyo.
Sawa, mimi nakushukuru sana for your time, Angel.
Asante. Haya.